Tuangazie siasa. Naibu Rais William Ruto ametahadharisha mfumo wa mahakama dhidi ya kutumiwa vibaya kutimiza maslahi ya kibinafsi. Ruto ambaye alikuwa akizungumza huko Nyeri alisema juhudi za kuangamiza ufisadi zinapaswa kuangazia haki na wala sio kulenga baadhi ya viongozi walio na msimamo.
Akiongea katika uwanja wa Kayaba, eneo bunge la Mathira, kaunti ya Nyeri, wakati wa mpango wa kuwapa vijana uwezo, Daktari Ruto alipatia mfumo wa mahakama changamoto ya kuhakikisha haki na uwazi katika utekelezaji majukumu yao.
Na mimi nataka niwaulize wale ambao wanatumia the criminal justice system kufanya siasa, hakuna makosa Mheshimiwa Rigathi amefanya. Hii ni siasa, hiyo mambo yote, hiyo makesi yote, hakuna kesi ya mambo ya criminality, hiyo kesi yote ni kesi ya siasa.
Naibu wa Rais alisema haifai kwa watu fulani kutumia idara ya upelelezi hapa nchini na polisi kuwatisha na kuwahangaisha viongozi fulani ili kutimiza maslahi yao ya kibinafsi.
I want to ask the criminal justice system to refuse to be used by politicians to settle political scores or to advance political causes. Kama kuna mtu unataka siasa, wewe kuja shindana na Rigathi Gachagua. Wacha kumwekea kesi, wacha kumletea mambo ya DCI.
Kuhusu ripoti ya maridhiano almaarufu BBI, Ruto alitoa wito wa kuandaliwa kwa mjadala ufaao na kushirikisha Wakenya wote ili kuhakikisha umoja wa taifa.
Na tunaomba kwa unyenyekevu ya kwamba wakati tunaongea mambo ya BBI, jameni, tutafute vile tunaweza kuelewana. Tunataka kuelewana mambo ya IEBC, hatutaki IEBC yenye si independent.
Mbunge wa eneo hilo Rigathi Gachagua alisema anahangaishwa na maafisa wa upelelezi kwa sababu ya msimamo wake wa kushirikiana na naibu wa rais, akisema hawezi kubadilisha msimamo huo.
And let me tell those who are trying to intimidate me that the people of Mathira can fear you are making the situation worse. Hawa watu ya Mathira wameanza kuchukia serikali kwa sababu ya kunitesa.
Mbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wah alisema ni kinaya kwa baadhi ya viongozi kuwataka Wakenya waunge mkono ripoti ambayo hawajapewa, akishangaa ni kwa nini wanaambiwa waisome mtandaoni ilhali wengi hawawezi kupata huduma za intaneti. Nikiripotia Darubini, mimi ni Ben Troy Njue.